Bila shaka haukupitwa na taarifa ya juzi inayomhusu Zari kufika Tanzania kwa mara ya kwanza kabisa kutoka muda mrefu. Inawezekana ni mara ya kwanza wameonana na Diamond hapa Tanzania, ikiwa na mara baada ya kupita zaidi ya miaka miwili kutoka wametengana miaka miwili iliyopita na zaidi, na tunafahamu kwamba walikuwa katika ugomvi, kurushiana maneno, mambo mengi yalipita hapa katikati kuhusiana na mahusiano, lakini of course hata familia ya Diamond ilionyesha kwamba inamkubali sana Zari, licha kwamba Diamond kapita kwenye mahusiano mengine kama na Tanasha Donna, lakini mama yake mzazi, Mama Dangote, hakuwa anaacha kuposti watoto wa Zari the Boss Lady. Kwa hivyo hii inaonyesha kwamba inawezekana hata chaguo la mama juu ya mahusiano ya mwanae Diamond lilikuwa ni Zari the Boss Lady. Umeona bwana? Kwa hivyo ametoa juzi na amepokelewa na Diamond mwenyewe pamoja na timu yake uwanja wa Taifa, uwanja wa ndege wa JK Nyerere pale, na ni wazi kabisa hata kama hatufahamu kusoma, lakini ni wazi kabisa kwamba picha tunaona kwamba wawili hawa wamerudiana na wameamua kuanza maisha mapya kabisa. Tuliona pia jana kwenye mechi ya watani wa jadi Simba na Yanga, walitokelezea vizuri familia nzima wakaelekea uwanja wa Taifa na kufurahia mechi hiyo, na inawezekana hii imezima zile tetesi za kwamba Diamond inawezekana alikuwa kwenye mahusiano na msanii wake wa lebo yake Zuchu. Sasa kama alikuwa kwenye mahusiano hayo, angeweza vipi kumrudisha mama watoto wake? Kwa hivyo inawezekana ile dhana ambayo watu walikuwa nafikiria kwamba yuko na Zuchu kwenye mahusiano kisiri, inawezekana wakawa wameibadilisha kwamba Zari amerejea, basi inawezekana Zuchu kweli alikuwa ni msanii wake tu, hakuwa ni mtu wake kwenye mahusiano. Bwana, sasa tunajua kwamba Zari the Boss Lady amekuwa kwenye majibizano na watu wengi sana mitandaoni, hasa wa Mbeya kutoka Tanzania. Amekuwa akiwatolea povu mara nyingi, na mmoja kati ya watu ambao mara kwa mara amekuwa akitoleana naye maneno ni pamoja na Mange Kimambi. Huyu anaishi Marekani, ni Mtanzania, tunajua mambo yake. Mange alikuwa kwenye siasa miaka miwili mmoja uliopita, lakini baadaye ameamua kuacha. Tumeona hata uchaguzi umekuja, kampeni zimefanyika, uchaguzi umepita wa Tanzania, lakini Mange hajazungumza lolote lile katika peji yake ya Instagram, kitu ambacho mwanzo hakikuwa kawaida kabisa. Lazima angezungumza mengi sana Mange Kimambi, lakini sasa hivi aliamua kujiweka pembeni na siasa, lakini alikuwa anaendelea kurushiana mara moja moja vijembe na Zari the Boss Lady. Sijajua chanzo cha ugomvi huu ni kitu gani, lakini umekuwa ni mwendelezo tu wa wawili hawa kurushiana maneno ya chini chini. Na mara baada ya kurejea Tanzania, Zari, Mange hakusita tena kuandika ujumbe kwenye Instagram yake. Nitakusomea caption ambayo aliweka picha pamoja na caption ambayo aliandika kwamba jamani, mbona hamkuniambia shogangu kaja? Haya, asante kwa kutuletea watoto. Haya, na wewe zamu yako kujidai na bwana. Sasa mume wako King Bae si roho inamuuma sasa. Akaweka na emoji za kucheka pale, akaendelea kuandika kwamba si mke wa mtu wewe, si uliolewa kabisa mpaka ndugu zako na marafiki wakawa wanakupongeza kwa ndoa? Wewe si uliolewa Mandela Day mwaka jana wewe? Mambo gani haya sasa unafanya mke wa politician? Aliandika hivyo na kisha akaweka emoji za kucheka tena, akaendelea kuandika, ila social media hizi jamani, yani kumbe mtu ni mnene ila picha akiposti huwezi jua. Ila huyu bibi sitoka kumuelewa, yani ana akili za kitoto mno, yani shiti zote zile za Dai bado kapanda ndege mpaka Bongo anajibebisha. This woman will never learn. Akaweka na kiimoji pale cha kuona aibu, akaendelea, by the way hakuna cooperating hapo. Dai anamuentertain Zari sababu yuko single tu na hana mtu wa kupiga naye kiki sasa hivi. Ngojeni akapate ka girlfriend kengine muone kama atafanya hii show ya comparing na Bitu Kinao. Akaendelea kuandika kwamba Bitu Kinao ana raha wiki hii, yani atanenepa kilo 10 nyingine, maana raha ya maisha yake ni ya kamera kama hivyo. Yani sidhani kama kuna kitu anakimisi kwa Dai kama hizi kiki. Lakini ila akitembea na Dai wanaonekana kama mtu na shangazi yake. Akaandika hivyo na kuweka emoji za kucheka. Kadai kanaonekana kadhuchu Bitu Kinao sasa. Akamaliza kuandika hivyo, ni kama utani hivi, lakini ni mwendelezo wa vile vijembe ambavyo hawa wawili wamekuwa wakitupiana muda mrefu sana. Zari tumeona mara kadhaa alikuwa anarusha vijembe kwa Mange Kimambi ambaye anaishi Marekani. Mange pia amekuwa akirusha vijembe kwa Zari vile vile, lakini licha ya hayo yote na katika mahusiano yote ambayo Diamond kayapitia, Zari anaonekana kwamba ni chaguo la watu wengi, hata familia yake pia Diamond.
Mastaa wengine pia wa muziki wa Bongo hata wakiulizwa Diamond ukipenda olewe na nani, wengi wanamtaja Wema kwa sababu alishawahi kuwa naye. Wengine wanamtaja Zari kwamba ni mwanamke ambaye alikuwa na akili na anamfaa sana Diamond. Una maoni gani juu ya taarifa hizi? Pia unaweza kutuachia komenti yako hapo chini.